Tuko na the best R&B singer Belle 9 Belle 9, mtoto wa Morogoro is in the house. Ni aje jo?
Kama kawa bro.
Shwari.
Easy bro.
Umeachia ngoma mpya. Before that ulikuwa uko kimya sana. Belle 9 haonekani, asikii kwenye interview. What's popping?
Nilikuwa nimeachia miziki ambayo niliachia tu special kwa online digital platforms. Haikuwa official kwa ajili ya radio na TV. Yeah, track kama Moyoni, Takeaways, kufanya media tour kabisa. Kwa hiyo Maria ni official kwa ajili ya media tour. Yeah.
Huogopi labda kuna watu, kuna wasanii watakuja kuchukua nafasi yako kwenye game ya Bongo Flava?
Mi siamini kama kuna Belle 9 mwingine, na nafasi yako kama unahitaji watu waichukue, labda wewe mwenyewe uamue. Lakini katika hali ya kawaida mzee, kuchukua nafasi ya mtu sio kawaida. Especially kwa mtu ambaye ana kipaji. It's not easy bro.
Kwa hiyo unacholinga, unachovima nacho ni kipaji, sio replacement ya mtu.
Hey, of course man. Replacement waga zinakuwa, lakini kumatch ndio inakuwa tatizo.
Wapo watu wanaamini na mashabiki wanaamini vizazi vipi ambavyo vimetoka siku za karibuni kupiga labda 2015, 16, 14 fulani wanakuja kuchukua nafasi za watu kwenye muziki. Wewe unaamini katika hilo?
Nafasi kwenye muziki lazima wapate, lakini ikumbuke kwamba hata sisi tuliwakuta tu, lakini tayari tuko kwenye business kwa sababu sio kuchukua nafasi, ila kwa sababu ya kile ambacho tumefanya. Nafasi unaipata ukifanya kitu bro. Hakunaga nafasi inatokea eti wewe tukureplace tu hivi kawaida tu usustain, hiyo haipo, hiyo haipo duniani kote. Formula hiyo haipo.
Okay. Ulikuwa unashindanishwa wewe, Ben Pol na Jux kama ndo Kings of R&B. Na kutoa wewe uwachague kati ya wawili, Jux na Ben Pol, kwako wewe which the one is the best kwako?
Wote wazuri, ndio maana umewataja. Wote wako kwenye same level, yani mi naona ni watu ambao wanafanya vizuri. Yeah, they good.
Chagua mmoja, mmoja aende, mmoja abaki yani. Au ukiachilia mbali labda ushikaji uliokuwa nao, unajua Ben Pol mshikaji wako, Jux pia mshikaji wako.
Of course kwangu mimi, yani wote nimefanya nao kazi, wote ni watu ambao na appreciate, ni wadogo zangu, ni watu ambao wamenikuta hapa, lakini kwa kile ambacho nakifanya mimi na appreciate kabisa. Hata friendship ni kwa sababu ya hiyo kazi yani. Yeah.
Unaogopa labda kuachana mmoja kabisa, utahisi labda utavunja urafiki.
Siwezi kumchana mtu ambaye anafanya vizuri, hiyo haipo. Mtu anayefanya vizuri hawezi mchana.
Sasa Belle 9 msikia nikwambie bwana. Bright alikuja hapa, alifanya interview na mshikaji mmoja hapa na online yake. Kafanya interview kasema sasa hivi yeye ndio dogo ambaye anaongoza kupeperusha bendera Morogoro, wewe na Stamina nyeupe kabisa yani. Bright ametoa hiyo kauli.
Sawa kwa mtazamo wangu, siwezi kumpinga. Yeye yuko sawa.
Wewe mtazamo wako ni upi sasa?
Yuko sawa kwa alichokisema.
Kuhofia labda kuchafua brands kama Belle 9 na Stamina ambao ni wakubwa kwenu nyinyi, kuipeperusha bendera mmeweka kwa Morogoro kwenye map.
Kuchafua sio rahisi. Ila yeye anajiongelea kwa nafasi yake, kwa kile ambacho anakiamini. Yeah, ni sawa kushikilia msimamo wako.
Naye pia kwa unamuunga mkono, ndo msanii pekee aliyekuwepo aliyebaki anapeperusha bendera ya Morogoro.
Naunga mkono kauli yake, yeye kasema hivyo. Yeah.
Wewe yako wewe.
Yangu mimi ni kwamba ni sawa alichokisema.
Niambie fujo gani ambazo zilikupitia hapa katikati? Ulikuwa unaongea na Director Marco sema kuna fujo fujo nataka tuzijue. Unaweza kutupa excuse yoyote kuhusiana na hiyo fujo fujo ambazo unazisema?
Tunataniana, Malcolm ni mshikaji wangu, tunaongeaga vitu vingi, tunakutana sehemu nyingi, out of cameras, mic, nini, kazi, ni washikaji. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea, we are just kidding tu. Not serious bro.
Sasa hivi ni mishe zako ziko Morogoro au Dar es Salaam nyingi?
Both, sababu Moro home, lakini basically niko hapa. Yeah, pale ni home, naenda narudi, lakini basically niko hapa.
Mzee anavyokuona umewaka, unameremeta, hali imekuja unaona kama mzee sasa hivi ameridhika bwana Belle 9, ndio maana ametulia tulia.
Kuridhika kuna kuwepo kwa sababu mwisho wa siku lazima ukubaliane na situations na pia kujikubali kwamba kila weather ambayo inakuja you have to accept it. Yeah.
Share na washikaji zako plani zako zijazo au kama zozote zinazoendelea kuwepo zitazokuja.
Of course ni kazi after kazi kama ilivyoagizwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni kazi juu ya kazi.